Na nataka kujulisha hao watu wa uongo, wa fitina, wa kelele, wale ambao wanafikiria ati William Ruto hajafanyia wananchi wa Kenya kazi, niwaelezee wakuje hapa Taveta waone. Wao wa fitina, wa ukabila, wa kelele, wa chuki, wa roho chafu, wakiongozwa na mkora mmoja alishindwa na kazi yake, ambaye anaitwa Gachagua. Huyo Gachagua huyo tunamwambia hakuna mahali atapumua, tutakanyanga yeye shingo sawa sawa, ili asije akapumua pahali popote, na asifikirie ile ilifanyika kona ile ingine, kona ile ingine ya mlima haituhusu, haituhusu chochote. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hiyo watu ya fitina tunasema wakae nyumbani wasikae? Wakae nyumbani wasikae? Waendelee kukaa nyumbani juu Kenya sio taifa ya fitina. Kenya ni taifa ya umoja. Tunajua yale ambao Mheshimiwa Rais, kiongozi wetu wa taifa, amefanyia Wakenya. Maneno ambayo hawa viongozi wamesema, maneno ya manyumba, ya masoko, ya vijana hawa bodaboda hawa, maneno ya mipango la bima la afya, maneno ya maji, maneno ya stima, maneno ya kuajiri walimu wengi zaidi. Hiyo yote ni mipango ya serikali ya Kenya ikiongozwa na Mheshimiwa kiongozi wetu wa taifa William Samoei Ruto. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye analeta fitina tunamwambia akae nyumbani. Akae nyumbani asikae? Akae nyumbani asikae? Kwa hivyo tunasema Gachagua home, Gachagua home, Gachagua home, Wamunyoro home, Wamunyoro home, Matiang'i home, Matiang'i home, wote home, Kalonzo home, Kalonzo home, Kalonzo Musyoka.